Now,
Eh?
hii kitu ya deputy president ya who should deputize Ruto in 2027 inaleta shida, bro. Inashinda ikigrow. Sasa Kindiki ashaambiwa ni aje. Kindiki ameanza kutetemeka. Ukisikia hizi speeches za Kindiki saa hii, ameamua kudefend. Bro, I have never seen Kindiki defending in his voice. Defending his seat, bro. Bro anasema naona tumeongezeka, tumekuwa wengi, kina Oparanya wamekuja, kina nani and stuff and stuff. Lakini hii ya udeputy hatuachii. Hii pressure ikiendelea hivi, bro, do you think WSR will have to change? Because watu ndo wana demand, sio nini? Mafans wa WSR ndo wanasema you have to do what you want. It's no longer about community sasa. Kama mmeamua kukaa huko sawa, kaeni huko na mtoke. Hamna share.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
What do you think? Do you think WSR will be forced, bro, to kick out Kindiki? Na si kupenda kwake. Hata yeye atakaa chini amwambie, angalia bro. Watu ndo wanasema, na mimi hapa mimi nataka kuwin manze. Watu wanasema Kalonzo aingie. Wengine wanasema Oparanya aingie. Kalonzo naye ako opposition. In fact pia nataka uongelee hii kitu. Do you believe that kweli mtu alitumwa akipeleka Kalonzo atapewa 1 billion? Yes man.
About Kindiki and the president. Kindiki is one person. And the people from Mount Kenya East are millions. Sindio? If the people from Mount Kenya East are no longer interested in the government, whether you do what, you cannot consolidate them. Allow them to go.
Kindiki is not aggressive enough to pull the vote.
Allow them to do what? To go.
So we don't see his significance in the party.
If the Mount Kenya East bloc are still for the support of the president, yeah, then you should keep Kindiki.
We need the Kindiki off. Wamuthende, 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 Wamuthende. All people are underestimating Kindiki, bro.
My feeling is people underestimate Kindiki. And people are blaming Kindiki about Ol Kalou.
And he performed in Wamuthende. What is it, bana? Kuridhisha Kenya ni ngumu, bro.
Now,
The 1 billion effect.
somebody told me that if Kindiki is leaving, let him leave. So he give president time to re-strategize, to put his house in order, knowing very well this thing called mountain is no longer with me, the whole of it. I forget about it, let it go. So I have to sit down and re-strategize how I'm going to reciprocate the votes that I've lost there. And this person told me, always people talk about the mount, the mount, the mount. 207, they were beaten. They were left to vote as the mountain alone. Did they win?
They did not.
They did not. So what could happen if the president say, okay, you guys go?
Mnanichosha, man.
Hey.
I'm holding too much of this thing.
You guys, you
I'm spending a lot. I'm trying. I'm having sleepless nights.
Exactly.
Ishieni jo.
Ishieni. So, if Kindiki decide to walk out, or if president is fed up of the pressure and decide that, oh, Abraham, we've been very good friends for a long time, but please, this is job. What I want you to understand is, this is job.
Hii ni kazi.
Let friendship be friendship and let job be job, because I'm going to lose my job.
Sina ubaya. Lakini hii ni
Ni mboka.
Mimi, you'll always be my friend. You'll always be a brother and a friend.
Yes. We will be friends.
But
Ulini represent mpaka Hague.
hapo kwa nini? Adios.
Wachana nayo because nitakosa. Now, when that happens, then the president has to give this thing to Oparanya, as people have foreseen. Though Luhyas never vote as a bloc.
For the first time they will. Shida sasa Sifuna ako hapa. Hiyo kitu itasambaratisha hiyo kitu. But let me tell you something. Do you know there is something people don't know? There is a cousin of mine. Anaongeleleanga hii kitu sana. The Bukusu community ambayo ni ya Bungoma. They have never aligned with the other Luhya community.
Bukusu wanakuaga kivyao.
They are the pain in the ass of the Luhya community.
Bukusu wanakuaga kivyao. That is true. Which tribe is Wamalwa?
So what? Bukusu.
Exactly.
Hao watu wanakuanga kivyao. Hao ni watu wa Museveni hao.
Which tribe is
Museveni should come for his people.
Na nani ni tribe gani?
Eh?
Boni Khalwale.
Boni Khalwale ni Muisukha. Muisukha ama Muidao hata sijui.
Muidaho. Oh, na hii ya wakina Yesu ni
Kabras. Ni wa Kabarasi.
Kabras. Hao watu ni wachache.
Kabras. Wao watakangi mambo mingi, sifa tu. Mkabarasi ukimsifu hata irusi mlipe. Lakini mwambie bro, hii country ni wewe.
Bada tuanze kusifu Yesu atupeleke kwa chancellor.
Ah, Yesu unajua wacha kuambia kitu bro.
Nimeona picha yake moja safi leo.
Niliona ingine ni kama alifunga bao. Alifunga. Congratulations my brother.
Congratulations.
Tusiende sana, tutaharibu.
Tuachane nayo.
Tuachane nayo.
Turudi tupande huu.
Turudi pande yetu.
So what I'm saying is the person for the president to use as his deputy is Oparanya. Oparanya campaigns. That guy is serious, is a serious politician. And people take him seriously. So that is the person that he can choose instead of Kindiki. Shall he pick anybody from Luo Nyanza? The votes are divided.
Yes.
I'm telling you, Luos will vote. Luos will vote president because of our DP. We want our person to be second in command.
Exactly.
But other tribes will not vote because of that Luo.
Hey bro. Bwana hapa Kenya kutoboa kiti ya president is not easy bro. Neither the opposition nor the government has it.
So
Hakuna bro mtu akona ati mswaki venye Rigathi anasemanga ati hii kitu tutachukua asubuhi. Bwana, it's very difficult bro.
hawawezi. Tungoje wachukue.
It is very difficult.
Tungoje.
Si rahisi.
Si tuko August.
You know when I realized when you overlook this thing, ukiangalia juu juu, bro unaweza fikiria ni so easy. But ukirudi back to your senses, uanze ku break down each and every, uanze ku digest how Ruto might do or how the opposition, you will realize the opposition will work more harder than even Ruto.
Than him.
Sikudanganya.
Than him. Ujamaa ameketi, jamaa ameketi.
One thing yenye if opposition will not be very careful itawaangusha ni hii division naiona iko, because I don't see.
Na iko. Iko.
Unaona hapo kwa Kamba votes, mi naona wakipoteza.
No, kama vote zitaendea rais.
You know the opposition right now are, everyone wants to kiss Kalonzo's ass. That's why Kalonzo ako comfort zone, because anajua he's the price sahi.
Not everyone, because Edwin Sifuna is highly priced than him.
Is highly priced, but Edwin Sifuna will not forge the entire Luhya community vote.
That is true.
Haezi toboa bro. Mimi nakwambia ukweli.
And Luhya might look at it as a Bukusu. Because nyinyi mna ukabila.
Sisi within our nini?
Nyinyi wa Luhya. Yes.
Yes.
You 42 tribes under Luhya, under babu yenu alikuwa anaitwa nani? Wanga alikuwa anaitwa nani?
Hata sijui. Mimi sijui, mimi labda nikupeleka kwa nini ya village politics.
Zi, mzee wa Luhya kabisa alikuwa anaitwa nani?
Sijui, nita access Atwoli, tutauliza Atwoli.
Wanga. Wanga.
Na Bongo Mungu.
Na Bongo Mumia. Ehe. Sasa nyinyi wote wajukuu ama watoto wa Mumia na Bongo mna ukabila ndani yenu. And that is why you never vote as a bloc.
Kabisa bro. Unajua Wanyore wanasemanga wao si Waluhya.
Hao ni?
Wanyore. Akina Giri. Wale si Waluhya kabisa.
Hao ni Wanyore.
Sisi tusiitanishwe na wale wengine. Other tribe yenye inasemanga wao si Waluhya ni wa Maragoli.
Watu wa Vihiga, they are also a pain in the ass of the Luhya community. Watu wa Bukusu wamejitenga sana. I don't know why. And then watu Waluhya wa Vihiga, I'm talking about the Maragoli, I'm talking about the Wanyore. Hao watu wako na kiburi sana. They say they are not part of the Luhya community.
Ni tribe gani ina population kubwa?
Wa Maragoli wanasema wao ni watu wa coast.
Ai, kuna kwaga na coast huku.
Sijui walijipataje huko. Na ni wachoyo wale watu.
Nakuuliza, kuna coast huku?
Sijui. Mimi naweza kusingolia, wacha nichongoe wa Luhya communities kidogo. Bukusu community, as much as they don't speak the same, they don't align in the same vision with the other Luhya community. I have had interaction with them. I can say they are good people naturally. Generally tu ukikaa na wao ni watu wana kinyongo. I've worked with them, I've done business with them. The only thing ni ati kuna hiyo separation ya sisi ni Wabukusu, hiyo nayo iko. But on a personal level, when you interact with them, they are good people.
So challenge ya Bukusu ni kwamba they cling to their thing,
They cling to their thing.
which is just okay.
It's just okay.
Unaona mimi hapa, mimi nina ukabila ya hali ya juu.
Unapenda tribe yenu.
Mimi naanza kwanza kabisa na watoto wangu. Yaani kama kitu iko ya kugawa, watoto wangu wapate kwanza. Afu niende brothers zangu na sisters. Afu ndio ni expand to uncle and cousins. Afu ndio niende village. You get it?
That is choosing yourself first, and it's okay. And if people have that thing, we will have a better place on earth.
Alafu niende sasa nibaki ya kwamba mtu anataja Kisumu yeye ni nani. Alafu tuende sasa international. Wewe unaongea Kenya kama nani?
Yeah.
Wewe unagusa Kenya wewe ni nani? You get it? So I don't see anything bad with them, but when it comes to a winning, they should come together as the sons of one person.
Yes. Together as yes. Now
Washikane waseme nguvu yetu. Because Luhyas wakishikana hivi, bana watu they bring a very big change. Hao watu ni wengi.
there is a quote in that normally says, mtaani quote, adui ya Mluya ni Mluya. I kid you not.
Kwa hiyo ni kikulacho kinguoni mwako.
A Luhya will disappoint another Luhya. A Luhya, Mluya anaweza taka kuona Mjaluo akisonga mbele, lakini hataki kuona Mluya mwenzake akisonga mbele.
Sasa si ndio uende ukamuombe?
Yaani utamshinda. Now, when we talk about my interaction with the likes of, na kuambia zile subtribes za Waluhya nimekutana nazo, the Maragolis. Maragolis, they are good for vibes. Wale ni watu wa vibes. Ile mnaonana tu hivi, mko ma vibe nini, but they are very selfish. Very selfish. Very mean, let me use that word. Now, there are some other tribe ya Wanyore. Wanyore, they are no nonsense kind of Luhyas. Wale wapendi ujinga, but they are very good people. Very hospitality yao iko notch higher. They are very, very generous.
Ndio maana they are no nonsense.
They are very generous, bro.
Akali siku utapata mtu,
But Wanyore wapendi ufala, bro.
watu wanasema huo mtu ni mbaya.
Kiburi na kwanga hapa.
Chunguza kwanza ni mbaya kwa nini? Utapata huyu mtu ashasaidia huyu ng'ombe, anamuita mtu mbaya. Ashamsaidia lakini huyu ng'ombe akamgeuka. And that is the no nonsense ambayo unasema.
Wanyore, they are very generous, bro.
Yes.
Now, my Kisa people. Ila lazima ni washow.
Huko ndio Sukuma Binongaro alikuwa anatoka, si ndio?
My Kisa people are very good people, but they don't want to support their own. They cannot, bro. Paka ndugu yako anakupiga vita. Kisa wako na wivu ya hali ya juu. My people, tuko na wivu sana. That's why naambianga wa Kisa, you have to heal from that disease of jealousy.
Hapo nasikia mna uchawi sana nyinyi pia.
Bro, mtu anakuhate tu juu amekuona unakaa ni kama unatafuta paka nitaharibu.
Tuweke hatred kando. Nasikia nyinyi ni uchawi mnapenda, urogi.
Wewe unasikia mtu anaweza chukua kitabu ya mtoto wako mwenye ana perform vizuri mathematics aende aroge. Buda akiingia class, Haoni kitu.
Anaona maruerue.
Haoni kitu.
Eh? Na akiwa nje yuko poa.
Haoni kitu. Na hivyo ndo ana
Masomo inakatikia hapo.
sitaki kwenda deeper.
No worries. Now, Kalonzo Musyoka.
Yes man.
Ati Kalonzo ati mtu afanye nini?
Kalonzo Musyoka claims that Kalonzo is putting a, I don't know if Kalonzo is putting a price on him ama ni doa anadai.
Akimpeleka?
Kalonzo amesema aje watu wanaambiwa wakimpeleka kwa Ruto watapewa 1 billion. Ni kama ameambiwa this person is wanted dead or alive. Sawa. Na hii kitu imekuja immediately after watu wamesema Kalonzo is lazy.
Unaona?
He wants a ride to the State House, a free ride to the State House.
Na sasa anaonesha how lazy he is.
Now, ameona hawa watu kama wanaona sina value. Let me just come up with this thing. That's what I feel. That's my opinion. I don't think
My opinion is he's communicating to the president.
Anamwambia we nipige 1 billion uone nikiacha mafala hawana unity.
Nipige a billion niruke. Nipige 1B niruke.
That's why wanasema hii kitu ni Kalonzo mwenyewe pia anaweza kuwa amecraft. Politics.
Ah, huyo ni yeye. Kulingana na mimi ni yeye ana communicate to the president.
Na anaambia kina Gachagua, nyinyi mkijua mkianza ujinga mnasema niko lazy, mjue nikipewa 1 billion huko na waacha.
Yes, he's communicating.
But then is communicate. Sasa communication yake ni communication ya uoga pia.
Yeah. Nilikuambiaje,
Anauza uoga.
politicians have their own way of communicating. Tukiongea mambo ya Sifuna will not be in the ballot, na nikakupatia story ya baba alipokuwa auliwe. They have different ways of communicating. So uoga inatokea kwamba he cannot just make a bold move ya kwamba mimi nimeondoka nimeenda huko. Hiyo ndio inakaa uoga.
Na anashindwa akiondoka ataenda wapi? Kwa sababu for a long time yeye amejulikana ni wa opposition.
Bana Kalonzo, we ongea na rais vizuri, pigwa B yako, because at the end of it president ndiye anawin.
Do you think wacha sasa tuachane na hiyo mambo ya B. Oh, nataka kusisitizia pale kidogo. Do you think Kalonzo is worth the price?
He is not.
Mwambie.
You are not.
Do you think if Kalonzo goes to the president akishapigwa 1 billion, the Kamba community will rally behind him?
Not all.
Alafu.
Just the same case.
So ache kutuzia uoga.
Hata akibaki the other side, watu watapigia rais, Wakamba watapigia rais.
I don't think Kalonzo is worth 1 billion. Ya tulia kule pension yake bro.
Kalonzo niliona yeye pia alitoaga movie nyingine ama ile kitu ilikuwa TikTok.
Inaitwaje? Ile si ni AI bro. Movie gani? Zile ni AI hata niliona Rigathi Gachagua akimix ngoma.
Ile ni ukweli. Wacha hizi tunaona saa hizi Riggy G wakiwa na Kindiki. Wacha hizo. Angalia nani? Huyu mjaka anaitwa nani?
Opondo Kaluma.
Z comedian. Kuna mjaka fani sana. Kuna Franco ambaye anakuaga mama na baba na watoto mtu mmoja. Bro.
Simjui bro.
Kuna huyu jamaa na kwanza nasikiaga amesomea nini?
Amefanya nini?
No. Kuna kanini yao wamecheza na Kalonzo. Huyu jamaa anaitwa nani?
Ni comedian. Huyo kupiga watu vita.
Z.
Unajua niliona ingine Mosiria ati wameact action movie.
Z ule mtu si Mosiria.
Lakini huyu Mosiria ni nini? Mosiria ni content creator ama ule ni katibu wa uhusiano na sijui nini?
Ni content creator. Ni content creator. Ni content creator. Now, huyu jamaa huitwa nani bana? Huyu jamaa huitwa, kuna maadverts ametoa nzuri nzuri tu.
Katu huyo tumseme tu.
Huyo nitatafuta nitakuonesha.
Wanamjua.
Si kuna nini wamepiga na Kalonzo, Kalonzo kanakimbia. Ule ni Kalonzo, sio AI.
Oh.
Stephen Kalonzo.
Ati wana act.
Yeah.
Why do you think they are doing all those theatrics? And they want to be viewed as if they are like Gen Z.
Ati anaingia kila pahali.
Ati anaingia kila mahali kwa ma Gen Z. Hiyo ni ufala bro. Hiyo formation ishapitwa na wakati.
Kalonzo abaki. Kalonzo abaki afanye hizo vitu sasa.
Me, I think Kalonzo should just be a farmer.
Na ana vitu akiamua kuwa farmer.
Kama hataki bro, atulie, ache stress. Kalonzo, this thing is not worth your stress. You're a key figure in this country.
We respect you. You have a clean record. We don't know. We need to dig deeper.
Hapo kwa clean sijui.
That's what they claim. Wanamuita the gentleman of politics. With all those accolades, ama nini? Eh? Manze jo. Venye tu watu walikuwa wanaambia mzae.
It is time to preserve them.
Wacha venye watu walikuwa wanaambia mzae, manze is not worth it. Tulia, you have done a lot for this country.
Atulie, atulie.
So mimi if I was to advise Kalonzo, manze jo, we tulia jo. We kwa tu advice, mwenye anataka advice akuje.
Sasa Kalonzo anaweza advise mtu aje? Wewe mbona una mislead watu?
No. Kalonzo is a senior counsel, bro. Let us not also
So when it comes to matters judiciary, not politics.
judiciary. Si, so ako na advice anaweza peana.
But not politics.
Na huyu Kalonzo ashai practice hilo yenye anasemanga kweli.
Kwani hujai muona kotini hata juzi hapa ya Riggy G?
Every time akishow up lazima akuwe behind other lawyers. Ye mwenyewe hawezi simama peke yake kama Orengo. James Aggrey, the working constitution. Ai we.
Mbona huwa tunasahau Amos Wako tukitaja hii constitution?
You know when it comes to submission pale kwa court, Babu Owino is even exceeding.
Ashaenda mbali sana.
Ashapita hata Kalonzo, bro.
Ashaenda mbali.
Bro, that's why I'm saying Kalonzo has always had it easy. Atulie. Hiki kitu upewi mzae.
Hii constitution narudi. Mbona mnasemaga Orengo, mbona mnasahau Amos Wako na Otiende Amollo?
Amos Wako ni kama si ni senator?
Mbona mnamsahau his effort in building the constitution?
Hatujamsahau.
Mbona Orengo ndio mnaonaga ni walking?
Unajua kwa nini Amos Wako anasahaulika? Hatokei jo.
But he's a humble guy. That guy is so humble.
He's so humble, but si jibonge jo. Si tu tunasemanga na wewe sometimes watu the fact that mtu ametokea online even with limited information, we think he's a wise man.
And we try to listen to him.
And we try to listen to him. Lakini unaweza kuwa mnoma, unaweza kuwa very powerful person, a great thinker, but we don't know you.
That is true.
Sasa you're great thinker, you just go with it in the grave.
Kuna hata watoto hawajui Amos Wako.
Nafaa tuingie episode moja na jitaje. The cemetery is the richest place on earth. That is our next episode. Crown this episode, bro. We need to relax. Tumechoka.
We have to take kopo la maji.
Kopo la maji.
Mimi yeah.
Hata mimi nikitoka TZ, you will not believe. Takuwa tu nararuka hivyo venye wewe unararuka hivyo. Kopo kopo la maji. Man. Yeah.
Tunasemaga two ants cannot fail to pull a grasshopper.
Alhamdulillah. What about one heart?
Hawezi. Hawezi.
Kidole kimoja hakivunji cha
Kweli kabisa.
oriti.
Oriti.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.